Kwanza napenda kuwapongeza sana kamisheni, nawapongeza sana BMT kwa namna ambavyo mnalea eneo hili, Neema na timu yako. Nazipongeza kambi zote. Najua kwenye michezo humu kuna kambi. Mimi siku zote nilikuwa najiuliza hao mabondia kwa nini baada ya kushinda akipewa microphone azungumze anaanza wanangu wa fulani, wanangu wa hapa, wanangu wa Knuckles, sijui na nini. Sasa leo nimeelewa kwa nini. Kumbe nyie ndio supporter wakubwa wa hii kazi na mnafanya kazi kubwa. Kwa hiyo na nyie pia nawapongeza sana. Mnafanya kazi kubwa. Mimi mara chache huwa nakuwepo kwenye hizi fights, lakini kuanzia sasa nimejipanga nitakuwa nakuwepo moja kwa moja. Zile mara chache ambazo huwa na sipo sehemu ya fight huwa nafuatilia kwenye TV. Na kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana.
Asante sana.
Sasa nikirudi kwa mabondia, nawapongeza sana. Nakupongeza sana Pius Mpenda. Huyu Pius Mpenda, Mpenda ni jina la Songea. Wewe ni mtu wa Songea? Katavi. Ah, wewe kwenu Songea bwana. Mpenda, nakupongeza sana. Nimeona fight yako juzi, hongera sana sana. Hongera sana. Yaani bonge moja la fight. Safi kabisa. Hongereni sana. Mpigie makofi. Asante. Ibrahim Class, hongera sana. Nafuatilia sana fight zako, najua ubora wako. Mimi sio bondia, mimi nacheza soka.
Asante sana.
Lakini kujua kwamba huyu bondia mzuri naweza. You are a good boxer.
Upo sahihi kiongozi.
Hongera sana, hongera sana, endelea kufanya hivyo.
Asante sana.
Wote Pius, wewe Fadhili, mnafanya kazi kubwa sana. Hata na Fadhili, hongera sana na pole sana, naona umepata hitilafu kidogo kwenye ngumi. Huu si ni mchezo wa wanaume. Ukiona mtu mpaka kavaa hivi, maana yake ilipigwa ngumi nzito. Yaani huyu aliyepokea hii ngumi huko aliko, yeye anauguza mara tatu ya hapa. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana Fadhili. Hongera sana.
Asante sana kiongozi.
Kwa hivyo mimi nataka niwapongeze sana. Nawapongeza kwa sababu mnafanya kazi kubwa. Sisi wengine tunafurahi tukiona mtu kaanguka na nini na nini, tukiona fight imeisha umeshinda, lakini maumivu nyie ndio mnayapata. Wakati fulani hivi rafiki yangu Dula Mbabe wakati wanamchaloa chaloa mashabiki akasema kama wewe unaona rahisi panda wewe ukapigane.
Toka kidogo mule.
Sio kazi ndogo. Kwa mimi nawapongeza sana, nawapongeza na mabondia wengine wote ambao mnafanya kazi hii. Tumekubaliana na Neema. Moja kati ya maeneo tunataka tuanze safari ya kuiangalia kwa karibu ni michezo hii ambayo kwa muda mrefu hatukuiangalia kwa ukaribu sana. Tunataka tuiangalie kwa ukaribu zaidi. Sasa sitaki kuahidi hapa tunataka tuiangalie namna gani, lakini sisi tunajua tunachokifanya. Nataka muamini kwamba serikali iko pamoja na nyinyi.
Asante. Shukuru kwa hilo kiongozi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawafuatilia sana.
La mama yetu.
Na nyinyi wenyewe mara nyingi mmeona ana tweet, ana post kuwapongeza.
Ana baya mama yetu.
Maana yake anatambua kazi kubwa mnayoifanya. Hana mbambamba.
Ah, ana baya.
Hana mbaya. Na hana baya, anawaona. Kwa hivyo mimi leo hii hapa nimewapokea, siku nyingine atawapokea yeye.
Asante sana.
Sasa hii nataka niwape nyinyi kama changamoto, nendeni mkaonyeshe mchezo mzuri, endeleeni kupeperusha bendera, msisahau kuitangaza Tanzania mnapokuwa kwenye mashindano huko nje. Aminini kwamba serikali inawaona, Mheshimiwa Rais anafuatilia hatua kwa hatua, anatambua kazi yenu, na inshallah siku moja haya ninayosema mimi atayasema yeye, na wakati huo mtakuwa Ikulu mnapiga ubwabwa wa Ikulu, juisi. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana, na nyinyi masapota endeleeni kusapoti Ndondi.
Asante sana.
Sawa, endeleeni kusapoti Ndondi, na nawapongeza sana waandaaji wote, wadhamini wote wanaofanya hii kazi, kwa sababu najua hawa leo tumewapokea wana mikanda tayari. Najua kumekuwa na hiyo wadau wanasema nyinyi kila Msigwa mnatokea mpaka muone wameshinda. Tumeshakubaliana sisi kuanzia sasa hivi tunapokea hiyo changamoto ya wadau. Sasa hivi mtakapokuwa mnaenda tunawasindikiza na kurudi tunawapokea.
Asante sana. Makofi tena kiongozi. Makofi tena kiongozi.
Kama ambavyo leo hii
Tuwaipenda kauli yako kiongozi.
mmekuja tumewapokea.
Sasa tutaanza kuwa pia tunawasindikiza na tumejipanga. Si mnamuona Neema alivyo na nguvu? Mna mashaka naye?
Tunamwona kiongozi.
Mna mashaka na BMT?
Hatuna mashaka kamili.
Hamna mashaka. Kwa hiyo unapobondia, unapokwenda, unakwenda kupanda ndege, unakwenda kupigana, ujue nina kazi ya kupokewa. Sasa wewe ndio utakayeamua tukupokee tumefurahi ama tukupokee tumenuna,
Tunafurahi.
au sio? Kwa hiyo hii iwe ni changamoto kwenu, lakini kuanzia sasa mambo yatakuwa bulbul, mambo yatakuwa moto.